Mchezo ulikuwa namna gani?
Ya, tumecheza mechi ngumu na tulikuwa tukifahamu kwamba tunaenda kukutana na mpinzani mgumu, klabu Young Africans, bingwa mtetezi, na nadhani ametuzidi tu uzoefu kwenye ligi, lakini pia pressure ya mchezo kipindi cha kwanza, wachezaji ya makosa ambao waliyafanya yalipelekea tukaadhibiwa, ila ambacho nawapongeza wachezaji wetu hawakutoka mchezoni. Kipindi cha pili wameenda kufanya masahihisho makosa yote ambayo waliyafanya kipindi cha kwanza, na hatimaye kipindi cha pili dakika za jioni tukapata goli moja angalau la kupunguza la kufutia machozi linaitwa. Ila kwa ujumla mimi leo sina deni na wachezaji wetu kusema ukweli. Wamepambana vya kutosha, wameonesha, wamecheza kwa nidhamu ya hali ya juu. Unajua kuna timu hapa ya ndugu yangu Chukuchuku KM6 ilikufa goli 6 hapa. Kwa hiyo ile ilikuwa inatuma message kwamba mechi inayofuata ingekuwa ngumu maradufu, kwa sababu tayari Yanga alikuwa ameshapata confidence kwamba anaweza kushinda mechi kwa goli nyingi. Lakini tulikuja kwa nidhamu kubwa na pengine yale masahihisho ambayo tuliyafanya kipindi cha pili tungekuwa na muda wa kuyafanya mapema zaidi, aidha mechi ingeisha sare au tungeweza hata kupata matokeo ya ushindi.
Kabla ya mchezo yalikuwepo maneno ya kukosekana baadhi ya wachezaji na kweli kwenye mchezo kuna baadhi ya wachezaji hatujawaona, wengine ambao walikuwa ni muhimili kwenye kikosi wakianzia nje. Maneno kama yale nyinyi mnayapokeaje, watu wakiona kama mchezo wa maelekezo hivi?
Mpira wa Tanzania ni mchezo ambao kwanza unachezwa mitandaoni kabla ya uwanjani. Kwa hiyo maneno yalikuwa mengi hapo ambayo yaliyozungumzwa kwa kukadiria yalitokea, lakini haikuwa na maana yoyote kwa sababu huu ni mchezo. Kumbuka unacheza na timu ambayo kama nilivyosema mwanzo ina experience kubwa, inafahamu namna ya kucheza mechi za namna hii zenye pressure. So hata Yanga wanakuja kucheza mechi na Singida walifahamu ubora wa wachezaji wetu. Kwa walijua haitakuwa mechi rahisi, wakirejea hata mechi ambayo tulicheza Zanzibar. Na ilikuwa na maneno hivi hivi unayosema, lakini wakuja kuja uwanjani wakakutana na bato kweli. Na sisi mechi tulikuwa tunaitaka kweli. Nadhani mipango tu ya mwalimu kipindi cha kwanza ilikuwa haijakaa vizuri, na ile yote ilikuwa ni sehemu ya game plan. Kuanzisha wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi, ukiwapa mechi kubwa wanataka kuprove kitu. Kwa hiyo ilikuwa ni game plan tu, ilikuwa ni mchezo wa mwalimu ambao alikuwa ameufikiria kufanya, na alivyoona mbinu zimekataa akafanya plan B, ndio mmeona wameingia kina Bada kina Soa. Mimi furaha yangu ni leo Soa akafunga. Yaani mimi hata kama tukipoteza mechi lakini Soa akitupia kuna raha naipata. Ni mchezaji ambaye ana wastani wa kufunga kwenye kila mechi. Kwa hiyo kipekee tunampongeza mchezaji wetu Jonathan Sowah kwa kufanya vizuri, lakini kwa ujumla wachezaji wetu leo licha ya kupoteza matokeo lakini wamecheza vizuri na timu yetu tunajivunia kwa namna ambavyo tumefanya vizuri.
Hussein, umesema leo umecheza wachezaji wengine ambao hawapati nafasi na hii ni mechi kubwa. Huoni kama inaleta picha tofauti wachezaji wengine ambao wamecheza ambao hawategemewi katika kikosi cha kwanza? Mchezaji kama Soa ambaye ni tegemeo na unasema ana wastani mzuri wa kufunga katika kila mechi, anaanzia bench katika mchezo muhimu ambao tunafahamu kwa Tanzania hapa mchezo muhimu ni mambo mikubwa ambayo yanashindana labda Azam, Simba na Yanga. Kwa hiyo Singida akicheza na timu hizi tunategemea atatumia silaha zake kubwa kuliko michezo mingine. Kwa nini unadhani mmefanya rotation katika mchezo mgumu mkaweka wachezaji ambao hawategemewi sana kuliko wale ambao wanategemewa sana?
Tulifahamu, swali zuri sana Rama. Tulifahamu kwamba hata Yanga kwenye vichwa vyao walijua wakija watakutana na ile first 11. Kwa hata homework ambao waliifanya kabla ya mchezo huu tunaamini waliifanya kwa kuangalia first 11 ambayo imekuwa ikicheza. Na ndio maana nikasema mpira ni mbinu saa nyingine. Kwa hiyo mwalimu alivyoligundua hilo akafanya mabadiliko ya surprise, na ndio maana hata wao wakawa surprised, lakini bahati mbaya tu haikulipa. Ingelipa tungekuwa tunaongea mengine sasa hivi. Kwa yote ya yote tunaamini ni mbinu za mchezo zikifeli zina, lakini kwa ujumla si kwamba hatujatumia silaha zetu. Kwenye mchezo wa leo silaha pekee ambayo imekosekana labda ni Maruf Shakei ambaye ana majeraha. Lakini wengine wote wameingia kipindi cha pili na wamepata game time ya kucheza. So yote ya yote tumefeli kwenye mipango. Tunaamini zaidi tumefeli kwenye kimbinu, lakini kwa uchezaji na namna ambavyo wachezaji walikuwa wanaitaka mechi wamecheza vizuri, tunawapongeza wachezaji wetu.
Sasa mmezoea kufungwa na Yanga.
Hauwezi kuzoea, kama alivyosema Chukuchuku, huwezi kuzoea shida ndugu yangu. Hatujazoea kufungwa na Yanga, lakini tunaendelea kujifunza jinsi ya kucheza big matches kama hivi. Tumebakiza big match mbili. Tumebakiza mechi na Azam, tumebakiza mechi na Simba. Tunaamini msimu huu hatuwezi kumaliza bila kushinda big match angalau moja.